Kwenye uchambuzi wa Love Bugs. Niko napiga story na King Kidi kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ameonyesha kuniumiza na kuniuliza, kunifanya niumie. Before siumiage, ni mtu ambaye kidogo huwaga anaonyesha uwezo wa kiwanaume, lakini bwana King Kidi hapa alichokifanya sio poa sana. King Kidi, labda cha mwisho wewe unapenda kuambia nini wadau wako, washabiki ambao wanakuangalia sasa hizi kwenye Sambe Media?
Cha kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu juu ya nafasi hii aliyonipa, lakini shukrani zangu kubwa sana nazipeleka kwa wale wote ambao wanafuatilia Love Bug, wale wote ambao wanafuatilia Sambe Media na wale wote ambao wamekuwa wakipenda kile ambacho mimi nakifanya. Naomba msiache kunisapoti, naomba msiache kunitazama. Pale ninapokuwa nina mapungufu mtakuwa mna comment. Yaani ukienda YouTube pale ndio sehemu ya kutoa kila kitu nafikiri, si ndio Sambe?
Yeah.
Yeah, so utakapokuja pale YouTube ukiona kuna kitu unahitaji tuboreshe, sehemu ambayo tunakosea, kwa sababu kama mimi hapa sijawahi kuwa kwenye tasnia ya filamu.
Sure.
Kwa hiyo chochote ninachokosea dondosha comments. Chochote ninachopatia pia sifa pia muhimu bwana, si ndio? Yeah, ninachopatia pia nitakapofanya vizuri nipe sifa zangu.
Yeah, of course.
Lakini tafadhali tafadhali sana msiache kunifuatilia, na kwa kuwa nimeingia kwenye tasnia basi I try to do my best kuwafanya nyie mfurahi na kupata kitu bora kupitia mimi.